أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه حق قدره ومقداره العظيم. نايت تعلم وتعليم وتذكر وتذكير ونفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى ودلالة إلى الخير ابتغاء وجه الله تعالى وارضاء قرب وثوابه. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم ويكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم المكتوب من نور وجهك الأعلى المؤبد المخلد في قلب نبيك ورسولك Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea na sura yetu, Suratu Nisa, ikiwa tumefika aya ya 24. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman lam yastati' minkum tawlan, na yule ambaye hatopata katika nyie gharama ya kuolea, ayankihal muhsanati, kumuoa mwanamke muungwana, almu'minatin, na mwanamke huyo amekosa gharama za kuoa mwanamke muungwana, basi aoe mwanamke yule suria ambaye tulisema. Ai, anasema Mwenyezi Mungu, man lam yakun minkum dha sa'atin wa qudra, yule ambaye hatokuwa na ukunjufu na kuweza, ayatazawaja alharair, hawezi kumuoa mwanamke muungwana, almu'minati, mwanamke muungwana alafu ni muumini, basi amepewa ruhusa ya kumuoa huyo kijakazi, ikiwa yeye gharama za kuolea mwanamke muungwana hana. Fi man ma malakati aimanukum, basi aoe yule ambaye inamiliki mkono wake wa kuume, min fatayatukum almu'minati, katika wale wa vijakazi wenu, mabinti wale ambaye ni walitekwa kule katika vita, walichukuliwa kama mateka. Falahu ayankiha minal imai almu'minati, basi aoe katika hao wanawake vijakazi, allati yamlikunna almu'minuna, ambaye wanawamiliki waumini. Wallahu a'lam bi imanikum, na Mwenyezi Mungu anajua imani zenu. Wallahu a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndio anajua mno, bi imanikum, kwa ile imani yenu. Jumla hii sasa imekuwa ni jumlatun mu'taridha. Hii ni jumlatul mu'taridha, kwa sababu alikuwa anaelezea vitu vingine, akaja sasa akaingiza kitu kingine, libayani annahu yakfi fil imani ma'rifatullahi dhahiri wallahu yatawalla sarair. Mwenyezi Mungu ndio anatawalia si yaliyasiri katika ninyi. Ba'dhukum min ba'dh, baadhi yenu katika baadhi. Ay innakum jami'an banu adama, yani ninyi wote wanadamu, min nafsi wahida, mnatokana na nafsi moja ya Nabiullahi Adamu alayhi salam. Fala tastankifu min nikahihin, sawa. Fala tastankifu min nikahihin, msione kinyaa kuwaoa hao vijakazi. Sio kwamba mtu atakapokuja ameonekana amemuoa kijakazi akaonekana ni mtu dhalili, au yeye mwenyewe akajisikia vibaya kumuoa huyo. Farubba ummatin, huenda huyo kijakazi khairu min hurra, ni mbora kuliko mwanamke huru.
Wa fihi taanisu lahum binnikahi limai, na huko ndio kuliwazika kwa wao kuwaoa hawa wajakazi, kwa sababu gharama za kuolea wale wanawake huru wakati huo kumuoa mwanamke huru ni pesa nyingi mno, yeye hana. Sasa asiendelee kukaa hivyo akamwasi Mwenyezi Mungu, basi amepewa ruksa ya kumuoa nani? Mjakazi. Falibratu bifadli limani la bifadli alihsabi walinsabi, mazingatio ya ubora wa imani ni kwa ubora wa imani, si kwa nini? Sio ubora wa nasabu. Fankihuhunna biidhni ahlihin, basi waoweni kwa idhini ya ahali zao. Aitazawajuhunna biamrin asyadihin, kwa mabwana wao. Wa muwafaqatin mawaliyahun, na kule kuafikiwa na mawali wao. Waoweni kwa idhini ya nani? Wa atuhunna ujurahun, na wapeni nini? Mahari zao. Bil ma'ruf, kufanya hivyo ndio mnafanya wema. Idfa'u lahum muhurahun, wapeni mahari zao. Antibi nafsin, kwa uzuri wa nafsi. Wala tabkhasuhunna minhu shay'a, wala msiwadhulumu katika mahari chochote. Istihanati bihin, kwa kuwanyongesha. Likaunihinna ima, kwa kuwa kwamba ni vijakazi. Mamlukatin mustamirati bizina maa akhdaihin. Mamlukati Aha, hiyo inaenda ni aya nyingine hiyo. Akaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema muhsanatin ghaira musafihatin, waoweni wanawake, fungeni ndoa na wanawake hao, wala msiwe ni wenye kufanya sifaha, msiendelee kufanya zinaa. Ay afifatin ghaira mujahirati bizina. Muhsanati ni wale wanawake waliohifadhika. Sasa waoweni hawa wanawake walie, ili muwahifadhi nanyi muhifadhike, msiendelee kufanya zina. Wala mutakhidhani ahadanin, wala msiwafanye wanawa vimada, msiwafanye vimada. Ayi wala mustatirati bizina maa akhdanihin, pamoja na kuwaweka unyumba. Qala Ibn Abbas, alkhidnu huwa sadiqu lilmar'a yazni biha sirran fanaha Allahu ta'ala anil fawahishi ma dhahara minha wa ma batana. Ibn Abbas anasema alkhidnu, huyu anawekwa unyumba huwa sadiqu, ni rafiki wa nani? Wa mwanamke. Yazni biha sirran, anazini naye kwa siri, watu hawajui. Huyu khadni huyu ni mtu ambaye kamuweka kama mke wake, na jamii inajua kwamba huyu ni mke wa fulani, lakini hakuna yule. Kuna ile kuzini, mtu amemzini huyu, kesho yule amemrudia siku nyingine huyo, hiyo ni zinaa tu ya kawaida. Hii hadni bimaana amemfanya kama ni mke, sijui umeelewa? Amemweka unyumba. Kiswahili cha kawaida nasema amemweka kimada. Fanaha Allahu Taala, Mungu akakataza anil fawahishi ma dhahara minha wa ma batana, yani iwe mnadhihirisha au mnaficha. Fa idha uhsina, Fa idha uhsinna, atakapohifadhika, fa in ataina bifahisha, na atakapoleta uovu, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanatin minal adhabi. Huyu mwanamke si ameshaolewa? Baada ya kuolewa huyu kijakazi sasa, huyu kijakazi ameshaolewa, ameshahifadhika, akafanya uovu. Kijakazi huyu si bado ni mtumwa wa mtu. Kule alivyokuwa mtumwa, yule sayidi wake akasema, ah, haina shida kwa sababu mimi nahitaji watumwa wengi. Anaweza akamwambia jamaa, nipe shilingi 20,000, kuna kijakazi wangu mmoja pale, nembu kamchukue. Wanaenda pale, anazini naye, anapata watoto. Wale watoto wanakuwa ni wa yule sayidi, sio huyu muoaji. Unajua anayeoa kijakazi, wale watoto wanakuwa sio wa kwake, wa nani? Wa sayidi. Wale watoto wanakuwa wa sayidi. Kwa hiyo sayidi anaendelea kuwa na watoto. Sasa huyu sayidi hamjui Mungu, huyu ameshamuozesha. Yule aliyeozeshwa pale anachomiliki ni lile tendo tu, mambo mengine hayamhusu. Umeelewa? Sasa huyu alivyoletwa ameozeshwa, akatafutiwa na yule sayidi wake mtu mwingine, akazini. Sasa atakapozini, fa in atainan bifahisha fa alaihinna binisfi ma ala almuhsanati, atapigwa, atapewa adhabu nusu ya adhabu ya wale wanawake waliyehuru walihifadhika katika adhabu. Fa idha uhsinna bizawaji, atakapohifadhiwa kwa kuolewa, thumma zayana thumma zanaina, ikisha wakazini, fa alaihinna, basi adhabu yao nisfu ma ala alharairi min uqubati zina. Mmeona? Dhalika liman khashiya la'anata minkum, hukumu hiyo ni kwa yule ambaye ameogopea nini? Dhambi kwenu ninyi. Ai inama yubahu nikahu lima, hakika si mengineyo imehalalishwa, ni halali kuwaoa vijakazi, liman khafa ala nafsihi luqua fi zina. Laana hapo nini? Alana, alana ni kinyume na laana. Alana hapo ina maana ya zinaa. Anayeogopea zinaa basi aoe nani? Vijakazi. Wa in tasbiru khairul lakum, kama mtasubiri ni bora kwenu. Ayi sabrukum, subira yenu, wa ta'afufukum an nikahihin afdal, na kule kujizuia kwenu ni bora, li alla yasira alwaladu raqiqa, ili mtoto yule asije kuwa nani? Ni mtumwa. Wa fil hadith man arada an yalqa Allahu tahiran mutahhara falyankihal harair, anayetaka kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala ni tahara, hali ya kuwa ametoharishwa, basi aowe mwanamke muungwana. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu wasi'ul maghfira adhimur rahma. Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa msamaha, ni mkubwa wa rahma. Yuridu Allahu liyubayyina lakum, anakusudia Mwenyezi Mungu kukuwekeeni wazi nyie. Wayahadiyakum sunana alladhina min qablikum, na anakusudia Mwenyezi Mungu kwenu kuwapitisha njia ya wale ambaye walikuwa kabla yenu. Ai yuridu Allahu an yufassila lakum shara'i'a dinakum, anakusudia Mwenyezi Mungu kukupambanulieni ninyi sheria ya dini yake, wa masalihan umurakum, na maslahi ya mambo yenu, wayahadiyakum, na Mungu anakuongozeni sunana alladhina, mwenendo wa wale ambao min qabilikum, ulikuwa kabla yenu, desturi zile za watu wenu wa zamani.
Ay yuridukum ila tariqi al-anbiya'i was-salihin li yurshidukum, anakuongozeni ila tariqi al-anbiya, sawa, wasalihina litaqtadu bihim, ili muwafuate. Tuliambiwa hapa muda si mrefu, sawa. Wayatuba alaikum, na akusameheni Mwenyezi Mungu juu yenu. Yani amefanya hivyo Mwenyezi Mungu anakuongozeni, anakuonyesheni hizo njia ili akusameheni, kwa sababu anajua nyinyi mtakosea. Ay yaqbalu taubatukum fi maftaraftumuhu min al-ithmi wal maharimin, katika yale ambaye mmeyatenda katika dhambi na maharamisho. Wallahu alimun hakimu, ay alimun bi ahwali al-ibada, hakimu fi tashri'ihi lahum. Mungu ndio anajua. Wallahu yuridu, anarudia tena, wallahu yuridu, Mwenyezi Mungu anakusudia ayatuba alaikum, anakusudia kukusameheni ikiwa mtamkosea juu yenu. Kararahu liwakida saati rahmati, amerudia rudia kwa ajili ya kuwakidisha tu ule ukunjufu wa rehma zake. Taala ala ibadihi. Yajibu bima sharaa min al-ahkam, inapasa katika yale ambayo amewekea sheria, an yadhharakum min adh-dhunubi wal athami, ambaye mmeyadhihirisha katika yutahirakum min adh-dhunubi wal athami, ili akutaharisheni kutokana na dhambi na makosa. Wa yuridu taubatal abdi liyatuba alaihi, anakusudia Mwenyezi Mungu kuwasamehe waja na ili amkubalie toba. Yuridu alladhina yattabi'una shahawati, anakusudia Mwenyezi Mungu na wanakusudia huku Mwenyezi Mungu si anakusudia awasamehe. Sasa kuna wapo wengine wayuridu alladhina, na wanakusudia wale ambao yattabi'una shahawati, wanafuata matamanio. Sawa. Yuridu alladhina yattabi'una shahawatin antamilu mailan adhima, yani kukupotezeni, kukutupeni mbali. Bimaana wanakusudia yabtauna shahawa, wanatafuta nini? Matamanio. Tamilun, mpotee, mailan adhima, kupotea kukubwa, mpondoke, kupondoka kukubwa, yani muwe mbali kabisa huko. Ay yuridu alfajara ittiba'u shahawati, wanakusudia waovu kumfuata shaitani. Antaadilu anil haqi, kukupondoeni kuacha haki, ila batil, muiendee nini? Watakunun fisqa au fusqat fajaratan mithlahum, ili muwe mafasiki na waovu mfano wao, kwa sababu wenyewe wanaishi bila ndoa bila nini. Yuridu Allahu an yukhafifa ankum, Mungu anakusudia kuwepesishieni ninyi, bimaana kuwepesishieni hukumu za kisheria zile, kwamba huwezi mtu huru oa kija kazi, umesafiri safari na mashaka, basi punguza raka mbili, sawa. Unaumwa madonda ya tumbo sijui nini, basi usifunge, utakuja kulipa. Kwa hiyo yuridu taala bima yassara an yashula alaikum ahkama sharai, ahkama shar'i. Wa khuliqa linsanu dhaifa, kwa sababu mwanadamu ameumbwa hali ya kuwa ni dhaifu, yani ajiza an mukhalafatin hawahu la yasbir an ittiba'i shahawati, huwa hawezi kusubiri, huwa hasubiri kuacha kufuata nini? Matamanio. Thumma hadhara taala, ikisha akaendelea kutahadharisha Mwenyezi Mungu min akula amwali nasi batila, Kula mali za watu kwa batilin. Tutakuja kuendelea hapo, ya ayyuhalladhina amanu la taakulu amwalakum bainakum bil batil. Allahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu kwa kipande hicho hapo basi atupe fahamu zaidi. Kuna swali?
Swali lipo. Kuna mtu anauliza isiyokuwa la darsa hapa kwamba ndani ya Ramadhani yeye ana ugonjwa wa pumu. Ile pumu huwa kuna dawa ikimbana atakuwa apanue mdomo apuliziwe, kuna dawa ya kupuliza kama dispray hivi. Je, anasema saumu yangu vipi? Nitaruhusiwa kufunga au siruhusiwi kufunga kutokana na ugonjwa kwa sababu ni mwendelezo, nifuturishe tu?
Inategemeana na yeye kwamba lau akiendelea kufunga atapata maradhi, basi yeye afungue tu alafu atalipa qadha. Lakini kama dawa hiyo inapulizwa haingii, anafunga, na kama hapati chochote basi anaendelea kufunga. Sawa, anaendelea kufunga. Tuliambiwa kwamba maimamu watatu wamekubaliana katika dhauqu taam, kule kuonja chakula. Kwa mfano walioruhusiwa ni wakina mama. Wakina mama wameruhusiwa kufanyaje? Kuonja chakula ya, kama kimekolea chumvi au sukari imekolea, sija kuleta vitu havijakolea. Sawa. Sasa hii kama ni ugonjwa, kwa njia zote mbili zinaendeka.
Kama haimbani anaweza akaendelea na swala.
Akaendelea na saumu. Kama inambana basi afungue, atakuja kulipa. Lakini maradhi ambaye yurja buruuhu, maradhi ambaye yanatarajiwa kupona, kama hayatarajiwi kupona basi atalipa fidia tu moja kwa moja. Lakini kama atakuja kupona basi atalipa. Sawa. Mwingine? Naam.
Nauliza swali, nimeletewa mtoto mdogo wa kike, mtu alikuwa anapita tu kamwacha mtoto hapo, yule mtoto akawa analelewa pale nyumbani kwangu, wa kike, kanyonya maziwa ya mke wangu, akawa binti mkubwa. Je, nafaa kumuoa?
Nani anataka kumuoa?
Mimi mwenyewe.
Ile aishakuwa mwanao. Ile aishakuwa mwanao kwa sababu kanyonya maziwa yako. Kwa sababu kanyonya maziwa yako. Maziwa yako wewe. Sio maziwa
Maziwa ya mke wangu.
ya mke wako. Yeye hana mke, hana maziwa. Maziwa ni ya nani? Ni ya baba. Kwa hiyo yule ameshanyonya maziwa yako, ameshakuwa mwanao, na yule ameshakuwa mama yake. Hakuwepo kwenye darasa ile iliyopita. Yule aliyenyonya pale, hata kama acho katoto cha kizungu kamekuja kamenyonya, tayari ameshakuwa familia hii hapa. Kwa hiyo imeshaongeza ndugu mzungu. Amekuja Mchina, katoto cha Kichina kamenyonya, au wewe katoto cha Kiafrika kameenda kamenyonya kule kwenye ziwa la Mchina, kameshakuwa na ndugu yake. Hawezi kumuoa yule Mchina, hamuoi.
Je, anaweza kurithi?
Nani?
Huyu atanirithi?
Hawezi kukurithi kwa sababu si katika utaratibu huo. Huyo harithi. Sio kama ndugu yako alafu atafanyaje ukifa anarithi. Na haya yote tuliyasema, tuyasema sasa wazee sasa wanasinzia, kuwepo harithi. Naam. Swali zuri.
Na
Naam.
mimi naulizia kuhusu na dawa kwa mchana wa Ramadhani, kuweka dawa kwenye macho, kwenye sikio, kwenye pua. Mchana wa Ramadhani inafaa?
Tuliyasema yote haya, sema ndio wazee hawakuwepo. Tulisema kwamba daktari wa Kiislamu akakwambia bwana, kutokana na hali uliyokuwa nayo hii, Masikio yanauma kiasi hichi, basi unaruhusiwa kuweka dawa na saumu inaendelea. Na pia kwenye darasa ya jioni hapa tulisema darasa ya jioni pia. Darasa ya jioni pia tulisema wamekubaliana. Kuna saa zingine maimamu watatu wanakubaliana, saa zingine imamu mmoja anakubali. Sasa tuliamua tupite na maimamu wote wanne wanasemaje na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje.
Inawezekana.
Hakuna shida. Daktari amekwambia bwana, kutokana na hali uliyokuwa nayo usipoweka ndio homa inazidi, lakini ukifunga kwako hakukupi shida. Lakini shida inakuja pale unapoona kuna shida inapatikana, basi ndio. Kama ukifunga sikio linauma zaidi, basi fungua. Lakini kama sikio linauma kawaida na hivi, daktari akasema sasa tia dawa hapo, ukaweka, hakuna shida, saumu yako inaendelea.
Mashaallah.
Na yule anasema saumu kali sana, akaweka maji kichwani, hakuna shida, saumu inaendelea. Au saumu imenibana bwana, ngoja nikajimwagie maji, safi, hakuna shida. Asinywe tu, sema bwana, ngoja nikaoge, kumbe anakunywa.
Ndio hapo wajanja janja.
Ujanja hautakiwi pale. Nafikiri pameeleweka. Mwenyezi Mungu atuafikie. Naam.
Pale pale unajua wakati unasoma unaoga maji yakiingia masikioni tayari umebadilisha somo, inakuwa
Si ndio yameingia. Desturi ya kwamba mtu akiwa anaoga maji huwa hayawezi kuingia hata akiwa hajafunga. Basi maji yakiingia sikioni huwa unayasikia kabisa yanalia.
sasa dawa si unaweka unaisikia.
Dawa imeruhusiwa kisheria. Dawa imeruhusiwa kisheria kwa sababu inaingia mpaka ndani.
Mpaka na sindano ile.
Mpaka na sindano, shekhe anasema haina shida, pigwa sindano, saumu yako inaendelea. Amen, inshallah. Tuishieni hapo kwa leo. Mwenyezi Mungu atuafikie. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlan qarabati lana fi dinina ma'a ahli al-qutri untha wa dhakar, rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa akhilla atiqiya ulama, nahadha bil khair wa nukfa kulla shar. ربنا اصلح لنا كل شؤون واقر بالرضا منك العيون، خذ عنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا رسل، وعفر استر أنت أكرم ستر، وصلاة الله تعشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام شرفا، وعلى صاب المصابيح العرى عالما سري وأخفى مستجيب دعواتي، رب فهمنا علوم ما برسول الله وحلل عنا المشكلات.